Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo zina trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Tupo na msanii WAKAZI Warioba, msanii wa hip hop huyu ambaye anaishi Marekani, lakini pia ni Mtanzania mwenzetu kabisa. Huwa anakuja mara kwa mara nyumbani kwa sababu hapa ni nyumbani kwao, lakini kwa sasa yupo zake huko Mambele. WAKAZI bana ameamua kuwavaa Diamond pamoja na HARMONIZE. Wanajaribu kujishusha thamani zao kwa vitu vidogo vidogo sana, vitu ambavyo kikweli vinahitaji tu makini, lakini vinakuja vinawaharibia wao, wanaanza kuonekana ni watu wa ajabu ajabu sana. Na hii ameamua kuongelea show ya Mondi ambayo itafanyika tarehe 31 mwezi huu wa 12 pale katika jiji la Dar es Salaam, lakini vile akaongelea show ya kwake HARMONIZE ambayo itafanyika pia hapa hapa Dar es Salaam, ila itakuwa tarehe 25. Sasa show hizi bana, kuna vitu ambavyo ni vidogo vidogo sana ambavyo WAKAZI amekuja kuwashauri hawa watu ambao ni wasanii wakubwa kutoka Tanzania. Ameamua kuwashauri, amewashauri na kusema kwamba wanakosea vitu vidogo sana vidogo sana. Yeye bana amekuja kuposti ile show, ameposti ile show ya Mondi, ile tangazo la Mondi ambayo itakuwa ni Ramada. Pameandikwa ni Zuchu 2023, Diamond Platnumz tarehe 31 mwezi wa 12 2022. Lakini kwenye hapa juu kuna maneno yameandikwa ni cheers, walikuwa wanaonyesha ya cheers, lakini sio cheers yenyewe kilichoandikwa. Ulichokiandika wenyewe Diamond na Zuchu, kwa sababu ndio wenye tangazo, imeandikwa ni C, imeandikwa cheers, yani sio cheers ile, kwa sababu cheers yenyewe inaandikwa ni C H E E alafu R alafu naweka S, lakini hapo kina Mondi na Zuchu iliyoandikwa hapa, ambayo ndo makosa ambayo huyu mwamba amekuja kuyakosoa ni C H E E R E S, ambayo ni tofauti kabisa na kile kitu ambacho walikuwa wanamaanisha wao. Kina Diamond walikuwa wanamaanisha ni chairs, lakini walichokiandika ni tofauti na kile ambacho wanamaanisha. Lakini tukienda kwa upande wa HARMONIZE, HARMONIZE yeye ameandika kwamba show itakuwa warehouse, lakini yeye kaandika ile where, ile kwa wale ambao mambo ya tense yale ya, yani kama was, where, vitu kama vile, yani tofauti na kitu ambacho anakimaanisha. Baada ya warehouse ameandika warehouse, akimaanisha yeye HARMONIZE kwa anakimaanisha ni W A R E house, alafu hapa alichokiandika yeye HARMONIZE ni W W E R E, alafu house. Ni kitu ambacho ni tofauti kabisa, tofauti kabisa. Na amesema kwamba hivi vitu ni vidogo vidogo sana, lakini vina maana kubwa sana. Kwa nyinyi wasanii wakubwa mnajishushia brandi zenu, mnaonekana hamko makini, wala hamuhakiki vitu vyenu. Hata kama kuna watu ambao wanawatengenezea, wakishawatengenezea mna post na kupost na nyinyi bila kukagua kwamba hii mbona imekaa vibaya. Badala ya chairs mnaandika vitu vingine ambavyo sio, badala ya warehouse unaandika warehouse, vitu ambavyo si sawa, unajiharibia wewe mwenyewe, wewe msanii. Ambaye kusema kwamba umakini na uhakiki bado ni changamoto sana kwetu, hasa kwa wasanii wetu wakubwa. Nimeona interview ya HARMONIZE ameandika warehouse badala ya warehouse, na kwa Zuchu na Diamond wameandika chairs badala ya chairs. Sasa vitu vidogo vidogo vinawatoa kwenye ramani, kitu ambacho si kizuri. Wasema WAKAZI anakosoa Kiingereza cha HARMONIZE na Diamond, lakini yuko sahihi kabisa, kwa sababu hawa ni wasanii wakubwa na wanafuatiliwa na media kubwa duniani. Unapokosea maana yake unajaibisha wewe, unaonekana haujui. Wanasema cha muhimu bora umeelewa tu, au mengine hatutaki kujua. Kwamba cha muhimu, mashabiki wanakuambia cha muhimu wao wameelewa, mengine hawataki kujua. Lakini WAKAZI anakwambia umakini unatakiwa sana kwenye hizi mambo. Unasema kwamba akili muda mwingine makusudi, wanajua wakifanya hivyo watapata promotion za bure, hasa kutoka kwa wajuaji kama nyie. Kwamba hiyo ni akili tu ambao wanaifanya wasanii. Wanaamua kufanya kukosea kwa makusudi, wakijua watakosolewa, na wakishakosolewa itakuwa ni promotion tosha ya show yao. Kwa hiyo ni akili mtu wangu. Wasema so afanye yeye vyake tuone anavyoandika, asituchoshe. Wasema huyu naye atupishage basi, kila kitu lazima akosoe. Yaani jamani, ndio maana Sallam SK alimwambia kila kitu anachokifanya Wasafi yeye anaamka anakuja kukosoa kitu ambacho sio kizuri, amezidi na yeye kielele, aache. Wasema kwenda huko WAKAZI imekuwa Imekuwa scenario ndio, imekuwa scenario. Mwalimu gani wa Kiingereza wa kumfundisha Diamond anajua Kiingereza cha kuongea, cha kuandika tumeshawachia watoto wa shule ya msingi na sekondari. Hayo masema hayo ni makosa madogo madogo mzee, hayaishi popote. Hiyo sio big issue bana, usituchoshe bana. Wasema Wasafi kuna wasomi wazuri pale wanaojua Kiingereza, wanaongea Kiingereza fluently na kuandika vizuri. Nadhani wameacha makusudi tu, sidhani kama kuna issue kubwa sana kiasi hicho cha kuweza kuongea wewe WAKAZI. Wasema anatafuta pa kufia huyu jamaa, kila mwaka lazima atafute pa kufungia mwaka. Tulisha kujua na tulisha kuchoka. Anasema kwamba I think WAKAZI he have wanasema kwamba nafikiri WAKAZI anajua pigin English no be lie abi no matter what. Wasema sisi mashabiki tunawapenda hivyo hivyo no matter what. Yaani sisi wakosee wasikosee tunawapenda hivyo hivyo. Wasema kumbuka bro, hawa hawajasoma kama wewe, kwa hiyo usiwalazimishe waandike kitu ambacho wewe unakifikiria. Inasema natusaidia nini sisi kukosoa kwake, kuna impact gani kwa taifa letu la Tanzania? Atuache na ujinga wake. Unasema kwamba sasa WAKAZI, wewe umesoma bosi sawa. Sasa Mondi na HARMONIZE hizo shule za kata wanafunzi 150 darasa moja, hadi mkondo A na B pamoja na C na D wako wanafunzi 200, ukiwaweka pamoja wanakuwa 350. Hao ni form 1 tu. Unategemea Kiingereza kitakuwa kizuri kama cha kwako? Waache, kinawatosha hicho hicho walichokiandika. Usitake kuwalazimisha wawe na Kiingereza kama cha kwako. As long as umeunderstand, hayo mengine achana nayo kabisa. Wasema no mara wa tuwache na mashabiki. Sisi mashabiki zao tunawapenda hivyo hivyo na Kiingereza chao kisichoeleweka. Ukikosoa kosoa wewe, lakini sisi tuwapenda hivyo hivyo. Sawa WAKAZI, tuwache. Wasema wewe elewa fasihi vizuri. Hiyo ni sehemu yako. Mambo ya fasihi sisi hatutaki kuyajua, mambo ya grammatical hatutaki kujua. Tuzingatie sheria ya Kiingereza, sio cha kwetu. Kwanza sisi ni Waswahili, tunaandika Kiswahili tu tukijisikia. Wasema hawataki kuambiwa ukweli, basi hii wanabisha. Waache wabishe tu, lakini umeshaongea ukweli mzee baba. Usema ukiwakosoa watakujibu kwamba wana pesa kuliko wasomi, wanajua kuzisaka ila na wakizipata ila elimu hawana. Sisi wanajua, unajua wajinga ndio wanaongoza kwa kufanikiwa kuwa na pesa. Wewe endelea kuwakosoa afu pesa wanakuzidi. Mjinga wewe, waache waishi maisha yao. Pumba. Watu wanatukana kabisa yani. Bwana, wewe sijui una maoni gani? Wewe comment yako hapo chini na mtafuta nayo. Kama ndio mara yako ya kwanza kutembelea channel hii ya Tugeza Online, basi usisahau kusubscribe kuhakikisha unapata taarifa zote ambazo tunapita nazo kila wakati.